Yes. Baba nifundishe kukupendeza. Yesu nifundishe kukupendeza. Haleluya. Basi waimbaji, nashukuru sana, mnaweza mkashuka upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla hatujakaa, wacha tukainamishe vichwa vyetu ni kwa ajili ya neno. Haleluya. Baba uliyejumlisha na kutawala, tazama Yesu, ni wewe uliyeziumba mbingu na nchi Baba, na ukaumba vyote vilivyoko ulimwenguni, ukiwa Baba uko na lengo na makusudi yako Baba Yesu. Tazama watumishi wako tuko mbele zako, ni kwa ajili Yesu kujitayarisha kwa ajili ya safari yako kwenda mbinguni. Yesu, tutengeneze Baba, tupe Baba hekima, tupe ufahamu siku ya leo, kafungue masikio yetu na akili zetu, ili kwamba Yesu tukafundishike kupitia na Yesu na neno lako. Na ni kwako Yesu Kristo nimeomba na hata nikiamini. Amen. Pigia Yesu sadaka ya makofi mazuri. Salimia ndugu yako, salimia ndugu yako, salimia ndugu yako. Haleluya. Tena usmaili kabisa ile ya ndani. Ya ndani. Usitoe meno. Alafu kumbe umebeba bomu ndani yako. Hapana, hatutaki walipuzi hapa. Haleluya. Maana jambo bila mashauri ama maonyo haliwezi kufanyika. Haleluya. Wewe nyamaza, lakini jua hivyo. Haleluya. Nataka niwafundishe hapa, si nikufundishana, tunafundishana. Haleluya. Basi moja kwa moja twende katika kitabu cha Ayubu mlango wa 28 mstari wa 28.
Ayubu 28 mstari wa 28 inasema, kisha akamwambia mwanadamu,
Ndio. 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 Kisha akamwambia mwanadamu. Haleluya.
tazama,
Naomba niulize swali kabla hujaendelea mtumishi. Ambaye ana uwezo wa kuongea na mwanadamu ni nani? Ni Yesu. Endelea.
tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima,
Tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima
na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu.
na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Haleluya. Neno la leo mpendwa, Yesu anazungumza na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe mtumishi wa Mungu, Yesu leo amenituma kwako nikwambie kwamba kwa kumcha Bwana ndiyo hekima. Haleluya. Kwa kuacha mambo na uovu, yani masengenyo, yani tabia zote ambazo hazifai mbele za Mungu, huko ndiko kupata ufahamu, na ili kwamba ukaweze kutembea katika kazi ya Yesu, niwe na ufahamu ndani ya kazi ya Yesu. Halo, tunaelewana? Tunaelewana? Ili kwamba ukafanye kazi ya Yesu, ili kwamba ukawe kielelezo mbele za wenzako na huduma Yesu ambayo amewekeza ndani yako, ni lazima ukapate kitu kinaitwa hekima na ufahamu ndani yako. Twende tena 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 hapo Ayubu hivyo hivyo, mstari huo huo wa 28, huo mlango wa 28, rudi nyuma hapo 20.
Ayubu 28 mstari wake ni wa 20.
Ndio, ndio. Aha.
Basi hekima yatoka wapi?
Yesu anauliza watu wa Mungu, basi hekima inatoka wapi?
Na mahali pa ufahamu Ni wapi?
Na mahali pa ufahamu ni wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu yangu, wacha nikwambie, hakuna mahali kuna duka linauzwa hekima. Haleluya. Hakuna mtu yoyote yuko nayo hekima hapa anaweza kuhusia mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Na wala hakuna yoyote ambaye yuko na ufahamu ndani yake ambaye hata anaweza kuhusia mwenzake, isipokuwa Yesu Kristo ndo kwenye ufahamu, na hapo ndiko kwenye hekima. Kwa kumtafuta, lakini si upige makofi. Haleluya. Utakapomtafuta na kuliamini neno la Mungu, hapo ndipo utapata hekima na ufahamu ndani yako. Piga Bwana Yesu sadaka makofi. Hapo hapo Ayubu hapo 38 na hapo 36. 38 mstari ule wa 36.
Ayubu 38 mstari ni wa 26.
Ndio. Ndio.
Kunyesha mvua juu ya nchi.
Hapana, 36.
36 mstari ni wa 20 na
Ndio. 36. Yaani 38. 38 mstari wa 36.
30. Kitabu ni cha Ayubu 38 36.
Tembea. Ndio.
Je, ni nani aliyetia hekima moyoni?
Je, ni nani aliyetia hekima moyoni?
Au ni nani aliyetia ufahamu rohoni?
Au ni nani aliyetia ufahamu rohoni? Haleluya. Ni swali Yesu mwenyewe anauliza watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki nikudanganye mpendwa. Anayetia hekima ndani ya mtumishi wa Mungu, anayetia ufahamu ndani ya mtumishi wa Mungu ni Yesu Kristo, ambaye ni Yesu, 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 Yesu. Ama kuna mtu anaweza tia hekima mwenzake? Anyoshe mkono. Haleluya. Usiseme hakuna, usitoe sauti. Kuna watu hawasemi hapa. Haleluya. Usiseme hakuna. Haleluya. Kuna mtu. Mama Anderson, upo? Haleluya. Tembea, tembea. Ayubu, hapo hapo Ayubu hapo. 32. 13. Mlango wa 32 mstari wa 13.
Ayubu 32 mstari wake wa 13.
Ndio. Ndio.
Jitunzeni msiseme,
Jitunzeni msiseme
sisi tumepata hekima.
sisi tumeipata hekima.
Mungu yumkini akamshinda,
Mungu yumkini akamshinda, Haleluya.
si mtu.
Tumsifu Yesu. Neno linasema ya kwamba, ama Yesu anasema ya kwamba utakapokuwa umeomba na kupata hiyo hekima, ama utakapokuwa umepata hiyo huo ufahamu, anasema ya kwamba usijitie kiburi kwa kusema ya kwamba nimepata hekima, mimi ndo mwenye hekima ama mimi ndo mwenye ufahamu. Yesu anakataa. Haleluya. Na hapa ndipo ambapo watu wanakosea. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu unakuta amesimama vizuri, alafu anaona wenzake wanakosea, Mungu hajawainua vile vile Yesu anataka. Alafu mtu anaanza kusema kwamba mtu fulani haimbi vizuri, mtu fulani. Hiyo hekima yako, ufahamu wako utatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anasema usiseme kwamba mimi niko na ufahamu Ama hekima ndani yako. Pigia Bwana Yesu sadaka ya makofi. Tembea, tembea, tembea. Twende Methali 14 mstari wa kwanza baba.
Methali 14.
Kwanza nifike. Tembea.
Methali 14 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Nasema, kila mwanamke aliye na hekima
Nasemaje? Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake,
hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Hebu rudia, rudia, rudia hapo. Bali
Narudia.
Ndio.
Kila mwanamke aliye na hekima
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake,
hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu
bali aliye mpumbavu
huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Haleluya! Pigia Bwana Yesu sadaka ya makofi mazuri. Haleluya. Neno linasema ya kwamba kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake mwenyewe, bali mwanamke mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Ni wakati wako wewe mama ukajiulize, je, mzee wako unamheshimu vipi? Ama nyumba yako unamwonaje pale mkiwa pale nyumbani, ama hata mahali popote pale? Haleluya! Inastahili wewe kama mama, haleluya, unyenyekee upate hekima ili ukaijenge nyumba yako. Maana anaambiwa ya kwamba mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Piga Bwana Yesu sadaka ya makofi. Twende Yeremia 9:23.
Yeremia 9.
Ngoja nifike. Tembea.
Kitabu ni Yeremia mlango wa 9 mstari wake wa 23.
Tembea.
Bwana asema hivi:
Bwana anasema hivi,
mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake,
mwenye hekima asijisifu na hekima yake. Usijisifu na hekima yako, usijisifu na hekima yako wewe mama, usijisifu kwa hekima yako wewe mama, usijisifu kwa hekima yako wewe kijana.
Amina.
Yesu mwenyewe anaongea, si maneno yangu. Haleluya.
Amina.
Si maneno ya ni Yesu mwenyewe anaongea, ni kilindi cha moyo wa Kristo. Tembea.
Wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake.
Hapana, hapana. Unaenda namna gani ndugu yangu? Ai.
Yes,
Yesu funga kigamba nao.
Wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake.
Wala mwenye nguvu asijisifu kwa nguvu zake. Tulia. Haleluya. Neno linazidi kusema ya kwamba wala mwenye nguvu asijisifu kwa nguvu zake. Unavoya wewe unakala nguvu za roho wewe unaanza kuzigamba nazo. Unaanza kuzisifu. Unaona sharia macho huko. Eh? Nataka kikiria mambo mwelimu leo yosini. Eh? Mwisho la hili. Tembea.
Wala
Wala tajiri, wala tajiri,
wala tajiri.
Wewe nisikize. Ukipiga mahali kuna ngoma tulia. Haleluya. Wala tajiri anzia hapo.
Wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake.
Wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Haleluya. Haleluya. Ni kweli sisi watumishi wa Mungu, utakaposimama Na jina la Yesu kwa kuliamini, kwa kufanya kazi ya bidii, vyote vinapatikana, utajiri unapatikana kwenye. Lakini Yesu anasema ya kwamba usitumie utajiri wako kwa kujisifu. Haleluya. Piga Yesu sadaka ya makofi mazuri. Twende hapo Methali, rudi nyuma. Methali. Hapo Methali 15:22.
Methali 15:22.
Tembea. Inasemaje?
Pasipo mashauri
Pasipo mashauri
makusudi hubatilika,
makusudi hubadilika,
bali kwa wingi wa mashauri
bali kwa wingi wa mashauri huthibitika.
huthibitika.
Haleluya kanisa. Tumsifu Yesu. Haleluya. Wacha niongee hivi ili tumalizane. Kwa sababu gani? Kesho unaweza kuwa utaniona. Wacha nimalizane na wewe. Ili sije nikadaiwa. Nikienda kule nitaanza kuambiwa bwana, panga lako hukulitumia. Namna gani bwana? Haleluya. Ninashangazwa sana na jambo moja tu. Unakuta mtu amechukuliwa na baadhi ya watu kwa mashauri. Haleluya. Tumsifu Yesu kanisa. Inanishangaza pale pale wakati watu wakitoka pale, inanishangaza wengine ya kwamba wale washauriwa wakitoka hapa, kuna wengine wanawaita kando, njoo. Njoo. Hai. Kimona na understand yale ambazo. Haleluya. Wacha nimwambie point naendelea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni nimwambie hiyo point inaongea hapa. Mimi sitaki kukosa pilau maana ninaomba. Si nikwambie Bwana. Haleluya. Aya, nimegusa ndio maana umenyamaza. Hapana. Haleluya. Hapana. Sahani ya kwanza ikitoka mchungaji ni mimi tayari. Halafu wewe wametolewa kwa mashauri kwa kundi kubwa, kwa sababu huo ndio mpango wa Mungu. Wewe unaanza kuwaita njoo njoo. Una maneno ndio wewe bandika na wewe. Unataka wale wewe. Wakiachana unataka wale wewe. Wewe ninaomba sana. Huyo pepo na si katika jina la Yesu. Nikinyamaza alafu nikosa pilau nianze kulia peke yangu. Ninangojea si siri. Huyu kuna ushahidi. Asubuhi yenyewe nimeamka nikapiga ombi mbaya. Maana Yesu yuko ndani yako. Amesikia mimi nikiombea hiyo harusi. Niliposikia nilipomaliza akainuka akaniangalia nikasema nangoja pilau. Muulize. Kioko, hebu chukua hiyo maiki. Useme ni kweli ama ni uongo? Sema haraka.
Ni kweli.
Angalia. Anataka kuniibisha. Anasema na uoga. Sema.
Ni kweli.
Haleluya. Yesu asifiwe. Hebu twende hapo chini tena. Ruka hapo uende mstari wa 26. Unasema nini? Unasemaje mstari wa 26?
Methali 15:26.
Inabaki.
Mashauri mabaya ni chukizo kwa Bwana.
Mashauri mabaya ni chukizo kwa Bwana.
Bwana.
Tulia, tulia. Yaani mashauri mabaya ni chukizo kwa Bwana.
Ndugu zangu, nikiwashauri itakuwa ni makosa. Haleluya. Nikiwaambia kwamba kwa sababu gani nasema hivi, hawa watakuwa bibi na mume hivi karibuni, si ni kweli? Usiseme amina kwa siri. Haleluya. Sema amina. Unajua ni nini? Watu wengi huwa tukioa, ama sisi wanaume huwa tukioa, wakati mwingi sana huwa tunaenda kwa akili zetu bila mashauri. Haleluya. Halafu badala yake inakuja inafikia mahali tunaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe. Inakuja inafikia mahali tunaanza kulia. Kwa sababu gani? Huwa kitu inatokea hapo. Mmoja akianza kufeli upande wa Yesu, mmoja anainuka anaanza kulaumu mwenzake. Yaani anajiona yeye ndio bora kuliko mwingine. Haleluya. Badala ya muombee anaanza kumshtumu, yaani kumlaumu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia. Nasema na wewe. Nataka kilicho mfunguni pia kisikire. Haleluya. Utakaposimama katika Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mwenzako ikafika mahali shetani akampitia. Sikiza. Usianze kumlaumu wala usitumie ile hekima yako kwa kumshtumu mwenzako. Bwana anakataa. Yesu anakataa. Anasema jitunzeni. Si ni wapi? Anasema jitunzeni, msiseme kwamba mna hekima.
Hekima.
Na hivyo ndio watu wengi huwa tunaanza kuangushana kwa Ukristo. Halafu mtu akianza kwamba anakuwekea mgomo, unaanza kusema ana kiburi. Ametoa kiburi. Ukianza kuomba mwanzo wewe unanikemea katika jina la Yesu. Unanikemea mimi shetani? Haleluya.
Amina.
Piga Bwana Yesu sadaka ya makofi mazuri. Tembea tembea. Nenda hapo Methali. Methali 9 mstari ni wa 6. 9:6.
Methali 9:6.
Inasema,
enyi wajinga,
enyi wajinga,
acheni ujinga mkaishi,
acheni ujinga mkaishi,
mkaende katika njia ya ufahamu.
Mkaende katika njia ya ufahamu. Haleluya. Uache ujinga kwa kushauri mtu mashauri mabaya. Haleluya. Uache ujinga, maana ujinga ni kama huo, unasengenya. Alfred amesema, ameniambia, nimemsikia. Haleluya. Huo ni ujinga. Anasema ya kwamba acheni ujinga ili mkapate ufahamu, acheni ujinga ili mkapate hekima. Piga Bwana Yesu sadaka makofi. Unapiga na visori. Weka pipa gari huko. Teremka, teremka, teremka hapo chini. Nenda Zaburi hapo. Nenda Zaburi 23:1. Naelekea kumaliza. Naelekea kumaliza. Nisimpeleke sana.
Zaburi mlango wa 23.
Inasemaje? Twende pole pole lakini Kioko, twende pole pole.
Mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu,
sitapungukiwa na kitu.
sitapungukiwa na kitu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wengi wakifeli, si ndio? Wakifeli katika Yesu na huku wakiulizwa na mataifa, vipi? Wanasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Hivyo ndivyo mnataka watu wengi ndio, yani modern gospel. Lakini hivi vitu ambavyo havitakupungukia wewe kama mteule, utavipataje wewe pasipo hata ujinga? Alikwe Loso. Haleluya. Tembea, tembea. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 5:6 pale mstari wa 7.
Waraka wa Petero wa kwanza mlango wake ni wa 5 kuanzia mstari wa 6.
Ndio. Sema.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
ili awakweze kwa wakati wake.
ili awakweze kwa wakati wake. Haleluya. Ili kwamba mtumishi wa Mungu, ili kwamba huduma yako ikaweze kuendelea mbele, ili kwamba utumishi wako ukaweze kuwaka moto, ni lazima unyenyekee chini ya mkono wa Mungu ili kwamba ukaweze kuwa na hodari ndani yako. Haleluya. Tumepatana mama. Eh? Benuka kutapatana kukuneno kukuneno. Nituwe tumepatana huku kwenye ne? Pige Bwana Yesu sadaka ya makofi mazuri. Yesu ni mwema jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu kuna vyote. Haleluya. Utakaponyenyekea chini wa mkono wa Yesu, haleluya, anasema ya kwamba hapo ndipo huduma yako itakapo waka moto ndani yako. Twende mbele, namalizia hiyo ni ya mwisho, napiga final. Haleluya. Kitabu ni cha mwisho. Twende Zaburi hapo 111 mstari wa 10.
Zaburi 111 mstari wake ni wa 10.
Tembea pole pole.
Inasema, kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima,
Inasemaje? Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima,
wote wafanyao hayo wana akili njema,
wote wafanyao hayo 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 hayo, hiyo kwa kumcha Bwana hiyo. Tembea.
sifa zake zakaa milele.
Sifa zake zitakaa milele. Ni maandiko, si mimi. Haleluya. Ni maandiko, si mimi. Mimi hata nikikuona ufanye jambo zuri, nikusifu itakuwa ni uongo. Haleluya. Situambiane ule ukweli. Kwani unafikiri na uwezo wa kubeba mimi wewe? Hata sekunde moja niambiwe nikupe pumzi na kumaliza mara hiyo hiyo. Piga Bwana Yesu sadaka makofi. Nasema nini? Ni wakati wako, ni wakati wangu. Ni wakati wako, ni wakati wa tukanyenyekee chini ya mkono wa Yesu. Tukanyenyekee chini ya miguu ya Yesu. Hakuna jambo lingine. Siwezi kukwambia kitu ambacho sijatuma. Hicho ndicho Yesu amenituma kwa ajili yako. Tusimame. Naweza, unaweza, Bwana unaweza, hakuna kama wewe.
Hakuna.